Sera zetu zinataka watoto wasitumikishwe. Sheria tulizozitunga zinataka watoto wasitumikishwe. Tunaenda kwenye ngazi sasa za jamii, na jamii tunaigusa kwenye kuanzia ngazi ya familia. Familia huko tuwaombe sana wazazi, na ndio maana wananchi mko hapa. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mpango huu uende ukatekelezwe, na Wizara ya Maendeleo ya Jamii tayari, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum imeshazindua mpango kazi wa pili wa taifa wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na mpango huu unaitwa MTAKUWA. Na nimeambiwa hapa tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wakati anaeleza, tayari kuna timu za MTAKUWA za kupambana na masuala haya. MTAKUWA wa pili ambao utaenda 2024 25, lakini tunakusudia uende 2028 mpaka 2029. Sasa katika kutekeleza huo ndio mkakati huu wa leo ambao tunauzindua hapa Meatu siku ya leo, ili kuona namna gani kutakuwa na swala la uratibu, lakini pia kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wa yale tuliyojiwekea kama serikali unakuwepo, ili kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia dhidi ya watoto na wanaume ambao wanakatiliwa pia, na wenyewe tunawapokea vile vile. Kuna dawati la jinsia pale polisi. Kwa hiyo wewe baba ukipigwa na mama usiwe na wasiwasi, huna haja hata kurudisha ngumi au kukinga mishale. Nenda pale polisi, kuna deski la jinsia. Nenda akaseme mke wangu amenipiga, alafu hatua zitachukuliwa. Usibii huko hapa, si ndio mzee? Kama kuna wanaume, ingawa huku kwetu kanda ya Ziwa hiyo habari hiyo haipo, au sio?
Lakini sisi kama wilaya Meatu tumeendelea kuwapika na kuwaelimisha wazazi na walezi ili kuwa na hofu ya Mungu ambayo itatupelekea sisi wote tuweze kufanya majukumu yetu ya malezi kwa watoto kwa usawa na kwa huruma kubwa. Tunaamini penye hofu ya Mungu basi mambo mengine yote yanakwenda vizuri sana. Lakini tunacheza kama timu moja ya mpira ndani ya wilaya ya Meatu, kila mtu anacheza kwa nafasi yake, lakini yote tukiwa na lengo moja, kuhakikisha usalama wa watoto na kuhakikisha kazi tunazowapa watoto zinaendana na mazingira na zinaendana na umri wao. Tumeendelea kutoa elimu na ufahamu kwa makundi mbalimbali ya wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla, lakini pia tumetoa mara elimu na ufahamu kwa watoto wetu ili waanze wakiwa na umri mdogo kujua majukumu yao watakapokuwa vijana wakubwa au walezi wa familia.
Leo hii Wote Sawa tuko wilayani Meatu. Lengo kuu ni kuadhimisha siku ya kupinga utumikishwaji kwa watoto duniani. Ikumbukwe kwamba kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 6 dunia huwa inaadhimisha siku ya kupinga utumikishwaji kwa watoto. Sisi kama Wote Sawa tumeweza kushiriki kutokana na kwamba tunafanya kazi katika haya maeneo ya kupinga utumikishwaji wa watoto. Tumekuwa tukipokea kesi za aina mbalimbali. Kesi nyingi ni kwamba watoto wanakuwa wanatumikishwa katika kazi za nyumbani wakiwa katika umri mdogo, nikiwa naimaanisha miaka chini ya 14. Tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali na jitihada mbalimbali, ikiwemo kuwachukulia hatua kwa wale watu wote wanaotumikisha watoto wadogo ambao wako chini ya umri wa miaka 14 kwa mujibu wa sheria. Hapa wilayani Meatu tumeweza kushiriki kwa kutoa elimu katika vijiji 6 ambavyo viko ndani ya wilaya ya Meatu katika mkoa wa Simiyu. Pia tumeweza kupita kwenye minada mitatu ambapo lengo kuu ilikuwa ni kuhamasisha. Pamoja na kuhamasisha huko na kutoa elimu, tumeweza kugawa vipeperushi 500. Pia tumeweza kuongea na wazazi ambao ndio watoto wanatoka kwa wingi. Tumeweza kutoa elimu kwa watoto. Tumeweza kufika shule mbalimbali zikiwemo za sekondari na za msingi. Lengo letu kubwa hasa ni kutoa elimu ili elimu iweze kuifikia jamii, mwisho wa siku watoto wetu hawa tuweze kuwanusuru. Na tumefanya hivyo kwa kuzingatia kwamba katika wilaya ya Meatu ni wilaya ambayo tumegundua ina kilimo cha pamba. Hivyo basi watoto wengi wamekuwa wakijikita katika kilimo cha pamba, hasa msimu huu ambao ni msimu wa mavuno ya pamba katika wilaya ya Meatu. Tumeshuhudia pia watoto wengi wakiwa wanatumikishwa katika uvunaji pamba na hali kadhalika katika zoezi zima la kushindilia pamba katika viwanda ambavyo vinakusanya pamba. Tumeweza pia kufika pale na tumeweza kutoa elimu, na elimu ile tunaamini kwamba ikifanyiwa kazi basi tutaenda kupunguza kwa namna moja au nyingine vitendo vya utumikishwaji kwa watoto katika jamii yetu ya Tanzania.